Sababu kule wameona sasa huku ataingia saa ngapi? Kaingia, unaona ule mpira kama anaushika mkononi na anaurusha, kumbe anauweka huku, anaachia hapa, anapiga kwenye mashimo. Timu inapokuja wameziba, tunarudi nyuma. Yaani namba 8 kama ile tulikuwa tunaihitaji, lakini ipo. Lakini unaangalia kiukweli kabisa, niseme yake Kagoma, Yusuf Kagoma anaitaka ile namba, kashaiona hii namba itaponyoka miguuni mwake. Kwa hiyo ile namba anaitaka vipi? Unamuona anajituma kweli kweli, unamuona anafanya marking nzuri, lakini anaomba mipira, tukipokonywa anakwenda anapokonya anakuja. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji wa Simba sasa hivi anapata. Unajua tuna namba 4 na namba 5, yule nani ni mpya, umeona? Kwa hiyo ina maana wanapokuja wakija na Rushain wakikaa sawa, balaa litakuwa zito. Lakini Nabi Kamara umeona kaenda kuchukua fullback ya kushoto, unaona kabisa hakuna. Lakini Kibabage umeona kumbe sio yule bana, kule waliokuwa anazeeka kweli yule, huwezi kufananisha na Mo Hussein aliyotoka pale.
Yule anasema
Sasa kaja huyu, ile kuingia ndani kapiga cheka watu watatu, anaingia ndani, anaweza yule?
Lakini MZARAMO anasema ni kama mmepiga bomu mochwari,
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
mmecheza na kibonde.
Sasa huyu kibonde ndo anakuaga mgumu. Kama unaangalia ligi za nje unaweza kuona kwamba nani labda Malaga au Levante unamuona yuko chini kabisa, hapo anakuja kucheza na Barcelona. Barcelona jasho linamtoka, unashangaa kapigwa kimoja. Yaani huyu wa chini kukorofuka ndo anakorofuka hivi mapema. Kwa hiyo huyu ni mgumu kuliko yule aliyokuwa juu. Yaani huyu wa chini ni mgumu. Kwa hiyo ina maana anayosema tumepiga bomu monchwari, huyo hajui mpira. Tunaona ligi za nje, tunaona za hapa. Ukienda ndo maana wengine wapo ambayo wanaona hii timu inaenda kushuka daraja. Wale wanaopenda kucheza kamari, anaenda kumpa yule yule, anabahatisha na miponti mingi, unashangaa kala. Ndio ile kama zari wamepata. Kwa hiyo ina maana timu ambayo inakwenda kushuka, yani unaiona kabisa iko kaburini, inaenda kwenye mwanandani, hii timu uigope. Anakufa na mtu huyo. Kwa hiyo anakuja lazima akapambane, kwa sababu na saizi ni mapema. Umeona? Kwa hiyo anapambana ili mradi kuhakikisha kwamba aambulie pointi 1 au pointi 3 ili yeye tena asiwe kibonde. Kwa hiyo hatujapiga bomu
Ni kama mnautaka sasa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mapema tunautaka, hatukufanya mambo mazuri mapema. Kwa hiyo ina maana tuna misimu hiyo iliyopita mingi hatujachukua, lakini kwa usajili huu naona sasa taswira ya kwenda inakuja. Lakini hapo mwanzo ukihesabu mechi 3 za ligi nyuma tulikuwa tunaona na msimu huu hatupati, lakini na hii tunaona mpinzani wetu hatujakutana naye, lakini mpinzani anayeongoza hajakutana na mwingine. Kwa hiyo unaona kwamba tunapokwenda sasa kupambana. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana, kwa hiyo tutafurahi. Ina maana kinachotakiwa kuwa na Simba tushikamane, tuwe letu kimoja, na tuwasapoti wawekezaji wetu ili mradi tufanye haya. Unajua kuna maneno mengi hapo yapo, kuna picha ile ina trendi, baadhi ya watu wengi walikuwa kwa Jayrutty, unaona ile sasa ile wanachanganya na vitu walioenda kufanya watu wengine vya ovyo, wanachanganya na ile picha. Labda niwaambie tu pale tu watu tuliokwenda na mimi nilikuwepo, tumekwenda kwa sasa, wanajiuliza pale wamemuona mzee wa Saruti, wamemuona Pasi Milioni, mbona kwenye ile press pia hatukuwepo? Kwa hiyo labda niwaambie tu wana Simba, maana kuna wengine wameanza Jayrutty sijui nini, wanamkosea. Sie pale tulienda na mambo tofauti kabisa, tofauti, na tumekwenda sisi ni kwa ajili ya taasisi yetu kwenda kuomba support kwa ajili ya safari ya Mwanza. Unajua tuna taasisi yetu ina maana hatukwenda tu na watu wa upande wa pili, kwa sababu ye mwenyewe tulivyoona tukutane naye akasema mnakuja hivi na hivi, tunakuja na watu hawa, akasema sasa ofisini kwangu mimi mwana Simba nikutane naye. Kwa hiyo unaweza ukamkashifu mtu aliyofanya mambo makubwa kwenye Simba, ameipa thamani kubwa Simba, umeona, alafu mkaja kumtia hatiani kwa kitu ambacho yeye hahusiki na wala hakukifanya, kwa sababu kama Jayrutty angehusika mimi ungeniona, mzee wa Saruti ungemuona. Kwa hiyo wale wote tuliokuwa pale tukaongea lugha moja, sisi tulikwenda kwa mambo mengine kabisa, umeona. Kwa hiyo ina maana kwanza waepushe dhana ya kumuingiza Jayrutty na ile picha walokwenda sijui, hapana. Sisi wengine tuko tofauti, waliofanya yale labda wametumwa na mtu mwingine, lakini mimi siamini kama Jayrutty, umeona. Kwa hiyo ina maana waache dhana ya Tanzania Jayrutty kafanya jambo baya. Jayrutty hahusiki. Sisi tulikwenda kwa kitu kingine kabisa, kile kitu kimefanyika kama leo, ila wale kesho. Kwa hiyo watu wamechukua matukio ya haya wakaja na ya kesho, wakaunganisha zile doti, wakapata Jayrutty anaharibu. Niwaambie wana Simba wanaofanya hivyo ni wanakosea, kwa sababu kama angekuwa anahusika na mimi ungeniona niwepo pale.
Mzaramo, kwa hiki ambacho tumekiona leo na kwenye mechi mbili za mwisho za Simba, unaitaka dabi kweli? Maana tarehe 1 sio mbali.
Dabi sasa hivi siije muda wote. Dabi sasa hivi wallahi wa billahi uje. Unajua Simba tulivyokuwa tunacheza pale mbele, zile koroshi koroshi karanga, maziwa tende. Na zilikuwa hakuna. Sasa hivi si unaona muda wote tuko kimiani kwenye 18, unaona kuna wachezaji zaidi ya wanne wanaweza kuwa nje ya 18 alafu wanaitafuta 18, ambayo ile design ile alikuwa nayo Emmanuel Okwi, lakini alikuwa nayo Elia Mpanzu wakati kabla. Sasa hivi hajarudi nyuma, kwa sababu sasa hivi Elia Mpanzu amekuwa anawakwaza wana Simba. Alivyokuwa anacheza mwanzo sasa hivi, lakini wamekuja watu ambayo unaona kabisa huyu akitani tu kushoto, Libisa Gwai akitani tu kushoto, unaiangalia kwenye kwapa, lakini unamwangalia Enes Ura unamuona akiwa nje ya 18, kumchukua mtu kuingia naye kwenye 18 ni kitu kawaida. Morris Abraham nayo ni kilaka. Leo umeona kocha akamchezesha namba 8, lakini pale kuna kawa kawaida mkongwe. Unajua tulikuwa tunajua kachoka sana Clatous Chota Chama, kazaliwa upya, anakuja kama kawaida.
Kwa dabi leo kesho mnaitaka.
Hatuna wasiwasi naye. Playmaker Chama yupo, Libisa Gwai yupo, Enes Ura yupo, lakini ukikaa unamuona Ino Rwemba anavyocheza, naamini na nyinyi waandishi mnatamani kumuona kama hii mechi irudie tena na yule aanze.
Yanga hana pa kupenya hapo Mzaramo.
Atapenya wapi wakati tunataka ubingwa? Sasa tunataka ubingwa, akipenya tena si ndio basi ubingwa hakuna. Inatakiwa asivuke na pale ndo tukamsimamishe asirudi tena. Wewe umeona sasa hivi
Amna amna anakufa ngapi? Amna amna.
Mpira huwezi kusema ngapi. Mimi sio shehe haya, marehemu shehe haya, lakini atakapokuja atakufa.
Bwana Mzaramo, kwa mawinga wa Simba unawaambia nini mabeki sasa wa ligi ya Tanzania bara?
Watakuwa na kazi, maana mimi nafikiria hiyo tarehe 1 Baka amkabe huyu hafai, amkabe huyu yule kamsahau, amkabe huyu, itakuwa balaa.
Nani? Nani?
Yanaweza ukaona Baka bana mkabe yule, wanaambiana yule hatari yule, mkabe yule, huyu ukimwacha Libisa anakwenda, ukimkaba hilo. Lakini ukiacha hiyo, unaangalia unamuona Chama anatani pale kama kawaida yake, anaangalia shimoni ampe nani? Ukinani hivi Morris Abraham anafanya. Kwa hiyo balaa litakuwa zito, sio kama mwanzo tulikuwa kidogo, unaona leo huyu hajaamka vizuri huyu, lakini kwa mechi hizi mbili unazoziona kila mchezaji unamuona ana hamu ndio.